Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema raia wake 10 walifariki baada ya chuo chao kushambuliwa katika mashambulizi ya anga katika mji mkuu wa Sudani, Khartoum, siku ya Jumapili. Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ilisema katika taarifa yake ya kwamba imepokea kwa masikitiko makubwa mauaji ya raia wake katika chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika. Waziri Christopher Lutundula alisema kuwa dalili kwamba mashambulizi hayo ya anga yalifanywa na jeshi la kawaida kwenye eneo linalokaliwa na raia na watu wasio na silaha wakiwemo raia wa kigeni na kuwajeruhi vibaya raia wengine. Waziri huyo alisema serikali inasubiri mamlaka ya Sudani kutoa mwanga zaidi kuhusu tukio hilo. Khartoum imekumbwa na mapigano kati ya jeshi na wapinzani wao wa kijeshi RSF tangu Aprili 15, huku raia wakinaswa katika mapigano hayo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa wito wa kuwekwa kwa njia salama ya kibinadamu ili kuiwezesha kuwaondoa raia wake waliojeruhiwa na wengine ambao bado wamekwama mjini Khartoum. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media vile vile. Kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.